Mshukuru ndugu yangu Josphat Nanok. Huyu Josphat Nanok ni mtu jasiri, kwa sababu magavana wengi katika Kenya hii wametishwa with threats, blackmail and intimidation, kwamba wakiungana na Hustler Nation eti watafunguliwa mashtaka ambayo ni gushi, fake charges. Lakini Nanok alikataa hiyo story. Aliwaambia kama mnataka kufungua charges, endeleeni na kufungua charges, but I am going to have my political stand and I am going to stand where I believe the interests of the people I represent are catered for. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaulize watu wa kaunti ya Turkana, asanteni sana kwa uamuzi wenu wa kuungana na Wakenya wengi katika chama ya kitaifa, chama ya mahasla wote, chama ya UDA. Kama kuna watu wa tangatanga ni watu wa Turkana, kwa sababu utamkuta Turkana Kitale, umkute Eldoret, umkute Rongai huko Nakuru, umkute Isiolo, umkute kila mahali. So hawa watu ni officially watu ya tangatanga. Na kama kuna watu mahasla wa Kenya hii, hustler number one ni mtu ya kutoka Turkana hapa. So kama kuna serikali itatengenezwa na mahasla next year, watu ambao watakuwa stakeholders wakubwa sana ni watu wa hii Lodwar na Turkana County. Na ndiyo sababu nilimuuliza Mheshimiwa Nanok aje ili anisaidie tupange hiyo serikali ya mahasla ya mwaka ujao. Na mimi nawashukuru watu wa Turkana kwa kumruhusu gavana wenu aje anisaidie kama Director General wa Presidential Campaign ili apange mambo ya mahasla katika serikali yetu ya mwaka ujao.